Hasa tumbo. Sisi wanawake tatizo letu huwa ni pale unajaribu kupunguza tumbo lakini haiendi. Tatizo liko wapi? Umetueleza kwamba tumbo na utumbo yanaoana na kitambi, kupunguza ni shida. Huyu anasema amejaribu imekataa.
Ni kwa sababu hatuelewi kupunguza kitambi si kufanya kitu moja peke yake. Tumezoea ati kitambi yangu kama wanawake imeanza kutokea kwa hivyo utafanya mazoezi ile unafanya kureduce hiyo utambi pekee, lakini it doesn't work like that. The most difficult part to reduce kwa mwili yako ni hiyo utambi, kwa sababu kitambi ikitokea ni haikutokea overnight, ulifanya vitu mingi ndio ikatokea. So unafaa kufanya nini? Kitu ya kwanza, you need to identify au wanafanya utambi, au wanafikiria tumbo zao ama utambi wao imekuwa kubwa, nini wanafaa kufanya? Kitu ya kwanza, wajue nini ingine wanafanya ambayo inafanya mwili yake iongeze uzito. Inaweza kuwa na, sijui kama hilo swali lilikuwa kwa mwanamke, pengine kuna madawa anakunywa ambazo zinafanya aongeze uzito, pengine hafanyi mazoezi, pengine inaweza kuwa iko na ugonjwa wa endocrine ile inafanya uongeze uzito kama hujui, pengine inaweza kuwa akuli chakula vyema ama vile unafaa, pengine anakaa usiku mzima ama siku mzima hajakula chakula chochote, ama ikifika jioni anakula chakula mingi ama akuli chakula breakfast.
Hajatupatia jina lake.
So there are so many things ambazo anafaa kuangalia ndio ajue kama ataweza kutoa hiyo tumbo. But the most important thing ni kujua si kufocus ati ni hiyo tumbo pekee unatoa. Kuna vitu mingi ambazo unafaa kubadilisha kwa maisha yako ndio uweze kujua unaishi vyema, unakula vyema, na ukifanya hivyo hizi vitu zingine zote, kama ni kutoa utumbo, kama ni kusaidia kutoa uchafu kwa mwili, inaendelea vile mwili yako inafaa.
Na labda tusome maswali mengi. Mimi ni Thomas, ninasokotwa na tumbo, nimepewa dawa mara nyingi na sijapona. Je, shida iko wapi? Na hilo utalijibu pamoja na kuna unasikia tumbo imejaa na haujakula. Shida inaweza kuwa ni nini? Huyu ni Robert kutoka Kitale.
Haya, tumbo ikijaa na hujakula inaweza kuwa tumbo yako iko na, sijui nitaita aje na Kiswahili, gas. Uko na gas mingi kwa mwili, na hii inaweza kuwa kwa sababu ile chakula unakula ama wakati unakula chakula yako, ukuli ile chakula ambayo inafaa kusaidia utumbo wako ukuwe open at any time. Na shida mingi ambazo zinaletwa na hiyo kusikia ni kama umejaa, ni kusema utumbo wako tayari umejaa. So ukiendelea kukula chakula kidogo, utumbo wako kwa sababu umejaa, unasikia kama umejaa sana, na hiyo kujaa kwa utumbo ina kufanya ukuwe na hiyo, ni kama uko na gas, ni kama unasikia unafanya kwa gas. So anafaa kufanya nini? Kitu muhimu, anaweza kunywa maji ya kutosha, anaweza badilisha kama anakula tuseme chakula mingi ziko na ngano, kama mkate, kama tuseme mandazi, kama amezoea hizo chakula zile zinashikana kabisa. Unajua kama ngano ukitengeneza chapati vile inashikana, hiyo inaitwa the protein ndio inafanya ifanye hivyo, na inaitwa gluten. Ikifika kwa mwili yako, asipokuwa anakunywa maji, kama akunywi, afanye mazoezi, itafanya hivyo na atasikia vile anasema, anasikia ni kama yuko na gasi ya kutosha. So I reduce hizo. Kama ana shida ya tumbo, na hiyo mara mingi tunaita IBS. IBS ni ile shida ambayo kitu yote ukikula kidogo, irritable bowel syndrome, ina irritate hiyo tumbo yako ama ina irritate mwili yako, so unasikia hizo vitu wanasema. So akikunywa maji, akunywe matunda, akule vegetables, alafu asaidie kureduce ile chakula anasikia kikula, ndio maana ndio zinatuma asikie hivyo. Anaweza jua polepole nini ndio ina trigger ama nini ndio inaleta hiyo uchafu.
Naam.
But pia anafaa kwenda kwa daktari kwa sababu magonjwa hizo za utumbo sometimes hazifai kuwa kitu ile tunafikiria juujuu. Inaweza kuwa ni ugonjwa serious ambayo inaanza kudevelop. So hata ukisikia kama hizo haziishi, lazima uende kuongea ama uvisit daktari ndio kuangalia kabisa, kuambia uko sawa ama uko sawa.
Naam. Kuna wengine pia wanauliza iwapo vyakula ambavyo tunakula usiku Hata nyakati za usiku vinachangia katika sisi labda kuongeza uzito au kuwa na matatizo kama yale unayoyasema ya utumbo. Kuna wale wanasema ni vizuri unakula labda mboga peke yake usiku au unakula matunda peke yake, una avoid vyakula ambavyo vina starch kwa mfano. Labda wewe ndiye mtaalamu, utuelimishe, utueleze ni sawa kula vyakula hivi nyakati za usiku au unakula mchana peke yake?
Unajua ubaya yetu ama hatujui saa zile tunafaa kukula chakula kipi. Kama tukiamka asubuhi, wengi wetu tuko, we are so busy, unaenda ofisi, kuna wale wanafanya vitu mingi, unapata asubuhi ukunywi hiyo breakfast. Ikifika saa 4 ukienda kwa ofisi, saa hiyo ndio unasikia njaa kidogo, utakunywa pengine chai, utapatiwa mandazi ama mkate. Ikifika lunch time, saa hiyo ndio unasikia njaa kidogo ama njaa kabisa, utakula ugali na sukuma, ama utakula kama uko karibu na pahali wanauza chips, utakula chips na sausage. Ikifika jioni unasikia njaa kabisa, kwa sababu mwili yako the whole day hakuna kitu umekula ama hujaisaidia. So ukifika jioni ukienda nyumbani ndio unakula hiyo chakula mingi kabisa, na haifai kuwa hivyo. Unafaa kukula chakula mingi ukiamka asubuhi. Ikifika saa 8 ama saa chakula cha alasiri ndio unakula kidogo, na usiku unakula kama ukuli. Unajua ni kwa sababu unaenda kulala.
Kulala.
Na nikijibu swali lako ni kusema ukikula chakula ziko na starch mingi ama tuite carbohydrates usiku, kama ugali, kama wali, kama starches kama viazi, kama pengine ulikuwa ukikula sweet potatoes, ukikula mingi usiku inakufanya ukiamka the following day unasikia ni kama uko na shida na tumbo, kwa sababu hufai kukula starches at night.
Carbohydrate.
Unafaa kukula kidogo tu. So ikikuwa jioni kama unaweza kula protein, tuseme ukule nyama kidogo ama ukule chakula ingine yote iko na protein, inaweza kuwa ni kama maharagwe, inaweza kuwa ni kama soya products. Ukikula kidogo hiyo alafu ongeze vegetables, inasaidia mwili yako kufanya kazi vile inafaa. Otherwise ukikula the other way round, vile tunakula chakula mingi usiku, hausaidii mwili yako kudigest, so you don't have, you have hurried digestion. Na pia ukikuwa na hiyo hurried digestion unapata shida mingi katikati ya usiku na asubuhi ukiamka mtu husikia ni kama utumbo wako umefura.
Naam, kuna wengi sana wana hili tatizo. Mimi nina mtoto ambaye huumwa na tumbo kila mwezi. Tatizo ni nini? Mwingine anasema ninasikia uchungu sana nikienda haja kubwa. Hii ni wiki ya 3. Nini ni mbaya? Ugonjwa wa kufura tumbo husababishwa na nini? Mwingine anasema Jen kutoka Naivasha, mimi nina shida ya kwenda choo na nimekaa na hiyo shida ipatayo miaka 6. Nimetumia madawa lakini bado kufanikiwa. Hey, upande mmoja wa tumbo inaniuma sana, nifanye nini? Mwingine Javan anasema baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo nilikaa siku 2 bila kwenda haja kubwa na bado ninakula chakula kizuri hospitalini. Tatizo liko wapi? Sijui utaweza kuyasema hayo yote kwa dakika moja kwa sababu muda umekwisha.
Hata zote ziko pamoja. Kuna ile amesema nasikia uchungu akienda haja kubwa.
Akienda haja kubwa.
Ukisikia uchungu ukienda haja kubwa ni ugonjwa inaitwa piles kwa kimombo ama inaitwa hemorrhoids. Kusema hiyo uchafu ambayo hatutoi imekaa sana, imekuwa ni kama iko mawe. So ukitoka ndio unasikia uchungu na lazima ufanywe pengine operation, ama ukibadilisha vile unakula itakusaidia kukunywa maji. Hizi vitu zote nasema. Na wengine wote wakisema kuna shida ya utumbo, kuna shida amekuwa nayo miaka mingi, ni kusaidia mwili yake kwa kukula zile chakula ambazo nasema, kunywa maji, ongeza matunda, ongeza vegetables kwa chakula yako, fanya mazoezi, utaona kidogo kidogo tu mwili yako itabadilisha ama itabadilika na utumbo wako itakusaidia.
Ambazo.
Kuna hapo mwingine amesema mtoto wake yuko na shida utumbo. Kwa watoto unajua pia they are developing, lazima ampeleke kwa daktari ndio aangaliwe ajue.
Aende angaliwe. Mwingine anasema Mili kutoka Kitale, mimi niko na shida ya tumbo yangu inatoa sauti ya kuguruma time nimekula. Watu wana matatizo mengi, kwa hivyo umetueleza lishe bora ndio muhimu, tunakunywa maji kwa wingi na mazoezi
Kwenda mazoezi, kuona daktari na kukula ile chakula ambayo iko na ni kama iko na roughage, inasafisha ndio uchafu inatoka kwa utumbo.
inasaidia katika kusafisha utumbo. Kate, shukran sana. Kuna mmoja labda hii ni lazima nikusomee. Sijui nimeipoteza wapi. Anasema kipindi chako cha mapema mwaka huu ambacho ulitufunza kuhusiana na jinsi ya kusafisha utumbo kilimsaidia sana, hadi sasa maisha yake yamebadilika.
Nimeipoteza lakini nitaisoma wakati mwingine. Shukran sana kwa kuelimisha sisi sote, kwa sababu tusipokula vizuri, tusipokuwa na afya nzuri, hatuwezi kufanya hata hii kazi ambayo tunaifanya.
Asante sana.
Shukran sana Cate.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, namuona mrembo Mashirima Kapombe pale studioni.
Nashukuru.
Mashirima, namuona ameanza kupodolewa pale aweze kurembeshwa kidogo tayari kwa taarifa za KTN leo. Sijui hapo tunamuona pale studioni. Nitampisha muda si muda aweze kukuletea taarifa uzipendazo za KTN leo. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Naomba nimpishe Mashirima aweze kutujuza mengi hasa kuhusiana na ile sakata ya ufisadi ambayo sasa inazingira idara ya mahakama. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome.